Yes.
Hali ya Chadema kwa sasa ikoje?
Shamra shamra ni kubwa sana na tuko kwenye news 24/7 na kwa hiyo we are alive and well, tuko sawa sawa, tuko sawa sawa. Tusingekuwa sawa sawa, hii excitement yote hii isingekuwepo.
Sawa sawa Chadema au sawa sawa Lissu?
Yeah. Sawa sawa Chadema, of course, sawa sawa Chadema, sawa sawa na Lissu na kina Mbowe na nani, everybody else. Yes.
Tunaona uchaguzi huu kama umekuwa wa moto sana. Mbowe na Lissu mambo yamekuwa ya moto sana. Ni kwa nini imekuwa hivi kwa wakati huu?
Ni mara ngapi mwenyekiti wa chama aliyekaa madarakani miaka 21 anapambana na makamu wake aliyekaa madarakani miaka 5? Ni mara ngapi katika historia ya vyama hicho kinatokea?
Katiba inamruhusu.
Katiba inamruhusu ndio, lakini mara ngapi inatokea? Inapotokea, ambayo ni mara chache sana. Mimi nakumbuka ni mara ya kwanza, lakini kama inapotokea lazima kunakuwa na hiyo excitement, kunakuwa na hiyo tension, kunakuwa na hiyo vuta nkuvute, kwa sababu vitu haitokei mara kwa mara. Yes.
Na mengi yanaendelea kwa sasa kama ambavyo umeeleza.
Ndio.
Mtazamo wako ni upi kwa haya yanayoendelea?
Kwa mtazamo wangu uko positive. Kuna sababu za kutia wasiwasi, lakini generally speaking mtazamo wangu uko positive. Wanachama wetu na wananchi wetu wako excited na huu mvutano, huu uchaguzi unaoendelea. Ndio maana mko hapa. Sijui kama 2019 mlikuwa mnahangaika kama mnavyohangaika sasa hivi. Kwa hiyo wanachama wako excited, Watanzania wako excited, media ya Tanzania iko excited. Nimeshafanya interview na international media na Deutsche Welle na BBC Swahili, nimefanya interview na Voice of America kwa sababu ya hii excitement, na hilo ni jambo jema.
Umesema zipo sababu za kutilia shaka.
Zipo sababu za kutia shaka kwa sababu kunapokuwa na mpambano wa aina hii kati ya principal leaders wa chama, viongozi wakuu wa kwanza na wa pili wa chama, kunakuwa na wasiwasi na hofu kwamba chama kinaweza kikapasuka. Kwa hiyo na wasiwasi huo na hofu hizo ni hofu halali kabisa, ni hofu justified kwa sababu ya aina ya viongozi ambao wanapambana. Hiyo ni ya kwanza, kwamba kuna hofu ya mpasuko. Lakini sababu ya pili ya hofu ni kwamba kuna vitabia tabia vinavyojionyesha kwenye uchaguzi huu ambavyo sio vitabia tabia vya Chadema,
Ambavyo vinafanywa na nani?
vinafanywa na wagombea na wapambe wao.
Ni tabia zipi hizo?
Kuna baadhi yetu tumesahau kwamba sisi ni wanachama wa Chadema na tunatukanana kwa namna ambayo inatia wasiwasi sana. Kama tunatukanana namna hii, itakuwaje the day after? Itakuwaje siku inayofuata baada ya hili vumbi la uchaguzi kutulia? Hiyo haina afya,
Kwa hiyo kuna hofu baada ya uchaguzi kwamba huenda Chadema ikapasuka.
ikaingia kwenye matatizo.
Na hapo
Kuna hofu za yeah.
Tundu Lissu kwamba nchi inaenda kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu na nyinyi mnafanya uchaguzi wa chama na una hofu juu ya chama kupasuka. Katiba yenu inaruhusu kusogeza, kurekebisha tarehe ya uchaguzi mkuu mpaka mwaka mmoja mbele. Kwa nini msingelifanya hilo kwanza, mmalize uchaguzi mkuu kwa maslahi ya Watanzania ambao ni wafuasi wa Chadema, baadhi yao pengine?
Ndio. Sasa hebu fikiria sawasawa hilo swali lako.
Kwa namna gani?
Tulitakiwa mwisho tuchague viongozi wetu tarehe 18 Desemba.
Ukisema mwaka jana, ukisema tusogeze kwa mwaka mmoja mbele, manake ni kwamba uchaguzi, kumbuka, sio wa Mbowe na Lissu peke yake. Uchaguzi ni wa mabaraza, uchaguzi ni wa wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa mkutano mkuu, wajumbe wa baraza kuu. Manake ni kwamba hii process ingeanza wakati tuko katikati ya kampeni za uchaguzi mkuu. Kwa hiyo hiyo ya kusogeza mbele inavyopendekezwa ingetukuta hatujakamilisha ya uchaguzi mkuu, kwa sababu uchaguzi mkuu wetu unakuja either week Jumatano ya mwisho ya Oktoba au Jumatano ya mwisho ya Novemba. Sasa iwe Jumatano ya mwisho ya Novemba, alafu tarehe yenu ya mwisho ya kufanya uchaguzi ni 18 Desemba. Manake ni kwamba mtakuwa mnapambana ndani ya chama na mnapambana nje ya chama kukabiliana na ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa hiyo mmechagua kwanza kushughulika na masuala ya chama, na awali hapo umegusia kuhusiana na Mbowe kukaa muda mrefu madarakani. Nafahamu amekuwa mwenyekiti tangu mwaka 2003 mpaka hivi sasa. Wewe umeingia kwenye chama mwaka 2004. Chama umekikuta kwenye mikono yake. Hoja ni kukaa muda mrefu kwa Mbowe madarakani, ama hoja ni ipi hasa ya msingi ambayo imepelekea Mbowe kutajwa sana kwenye uchaguzi huu licha ya hoja ambazo zinapaswa kujadiliwa?
Ukikaa madarakani muda mrefu sana, lazima unakuwa huo muda wako huo unakuwa ni mjadala wa kampeni ya uchaguzi. Lazima. Maana yake watu watakuja watasema, kama ambavyo huwa tunasema tukipambana na CCM, wamekaa madarakani miaka 60. Kwa ukikaa madarakani muda mrefu unakaribisha kampeni za uchaguzi kuhusiana na huo muda uliokaa madarakani. Ni lazima iwe hivyo, haiepukiki. Kwa hiyo tunaijadili hii kwa sababu ni tembo aliyeko katikati ya uwanja wa mpira, huachi kumuona.
Tembo ambaye ni nani sasa?
Tembo ambaye ni mwenyekiti na miaka yake 21 ya uongozi.
Lakini katika hilo hoja ya kwamba ulikuwa mwanasheria wa chama wakati mnabadilisha katiba, mlikuwa mnamaanisha nini wakati ule kubadilisha ule muda wa ukomo?
Ndio. Mwaka 2006 tumebadilisha katiba mpya. Tumebadilisha hii katiba ya sasa ni 2006.
Kabisa.
Na wakati ule hoja halali kabisa ilikuwa chama hakikui kwa sababu viongozi akimaliza miaka 10 inabidi a step down. Kwa hiyo chama kinashindwa kukua kwa sababu wale wenye uzoefu hawapo. Kujenga uzoefu kunahitaji miaka, unanifahamu? Sasa kwa chama hakikuwa kinakuwa inavyotakiwa, sawa sawa. Tukasema huwezi una mwenyekiti wa mkoa wa wilaya ametumikia miaka 10, actually hakuna mwingine. Hakuna mwingine. Tulikuwa hatuchaguani, tulikuwa tunawekana madarakani. Mimi nilipoingia kwenye chama, mwenyekiti wa Chadema wa Singida alikuwa anaitwa Kitundu. Nani aliyemchagua? Alikuwa ndiye Chadema aliyekuwepo, wewe ndio utakuwa mwenyekiti, wewe utakuwa katibu.
Kwa hiyo katiba
Kwa hiyo swala la term limit katika mazingira hayo, ukomo wa madaraka badala ya kusaidia chama ulikuwa unafanya nini? Unarudisha chama nyuma. Sasa hesabu karibu miaka 20 mbele, hesabu miaka 18 mbele to be exact. Chama hiki sasa hivi ni kikubwa sana, unanifahamu? Hakuna mahali ambapo utaenda Tanzania hii usikute kuna tawi la Chadema au kuna wanachama wa Chadema. Hakuna. Kwa ile hoja ya kwamba hakuna watu wa kuwa viongozi haipo tena.
Kwa hiyo hoja ya Mbowe kukaa madarakani muda mrefu ni udhaifu wa katiba ya Chadema ama ni mapenzi ya wanachadema ambao wamekuwa kuendelea kumweka kwenye nafasi hii?
Na yes. Kwa kiasi kikubwa kama katiba isingekuwa inasema hivyo angeshaondoka.
Ulikuwa makamu mwenyekiti na mpaka sasa ni makamu mwenyekiti. Mlifanya nini kuhakikisha katiba hii inabadilishwa
Ndio. Si ndio maana nasema huu ni muda mwafaka.
wakati wa uchaguzi?
Why not? Huwa tunatengeneza ilani za uchaguzi kwa ajili gani? Sikuambia wanachama na wananchi wanaochagua kwamba mkinichagua mpango wangu ni huu. Unanifahamu? Unaposema nitafanya hivi, huambii kwamba mbona hukufanya mwaka juzi. Sasa lazima kuwe na ilani ya uchaguzi, utuambie una mpango gani. Na mimi ilani yangu ya uchaguzi, baada ya kuangalia mahali ambapo chama kipo sasa hivi, nafikiri ni jambo sahihi kuleta hoja ya ukomo wa madaraka.
Kwa sasa
Kwa sababu hiki chama kimeshakuwa kikubwa sana. Mfano tu wa hizi chaguzi leo kuna uchaguzi wa BAWACHA unaendelea Ubungo Plaza. Kuna nafasi nafikiri ni makamu mwenyekiti wa BAWACHA inagombaniwa na watu watano. Nafasi ya mwenyekiti inagombaniwa na wagombea watatu. Kuna nafasi nyingine inagombewa na watu 6. Kwenye uchaguzi wa baraza la wanawake zinatafutwa nafasi 25. Kuna wagombea karibu 200. Ule ukumbi umejaa wagombea. Unanifahamu? Sasa katika mazingira ya aina hiyo, lazima utengeneze utaratibu utakaowezesha wanaotumikia kutumikia kipindi fulani na kiruhusu vile vile mawazo mapya, sura mpya, mipango mipya kujitokeza.
Kwa hiyo hii shida ya katiba uliiona muda mrefu, ukaiacha iuje kuwa hoja wakati wa uchaguzi, ili uweze kuitumia na pengine kuwania nafasi hiyo. Na
Mimi nimeanza kuzungumza habari ya ukomo, pengine sio hadharani kama sasa hivi, lakini nimeanza kuzungumza habari ya ukomo wa madaraka effectively baada ya uchaguzi mkuu wa 2015, na hiyo ilikuwa inahusu ukomo wa utumishi wa ubunge wa viti maalum na udiwani wa viti maalum toka karibu miaka 10 iliyopita. Unanifahamu? Sasa usipokuwa kwenye nafasi ya ushawishi, kauli yako inakuwa nini? Inakuwa ndogo.
Kwa hiyo ulikuwa unapeleka hizi hoja kwa viongozi wenzako akiwemo mwenyekiti,
Niliziraise kwenye kamati kuu ambayo ni sahihi.
na wao walisemaje?
Niliambiwa wakati ule, nilijibiwa wakati ule kwamba hii hoja iko sawa sawa, lakini tutaanza kuitumia uchaguzi ujao, sio uchaguzi huu.
Na kwa sasa wewe ni makamu mwenyekiti. Kuna mambo ambayo hauwezi ukayafanya wakati uko makamu mwenyekiti, labda kwa ngazi ya maamuzi ndani ya chama, kwa sababu hii ni nafasi ya pili ya juu ndani ya chama.
Katiba yetu inasemaje juu ya majukumu ya makamu mwenyekiti? Ni msaidizi wa mwenyekiti. Maana yake ni nini? Maana yake hayo maneno msaidizi wa mwenyekiti, maana yake ni nini? Kama mwenyekiti hayupo, wewe ndio unakalia, unaongoza vikao. Unanifahamu? Kama mwenyekiti hayupo, kama mwenyekiti yupo, unakaa hapa, unasikiliza mjadala huko, wakitaka kufunga mjadala ndio unauliza, hey, mwenyekiti, makamu mwenyekiti unasemaje? Unanifahamu? Huna influence ya mwenyekiti. Huwezi ukateua wajumbe wa kamati kuu, mwenyekiti anaweza. Huwezi ukateua wakurugenzi wa chama, mwenyekiti anaweza.
Vipi kuhusiana na nafasi ya kushauri?
Kushauri sawa, ushauri unashauri, ukikubaliwa hewala, ukikataliwa too bad. Sawa sawa. Kwa hiyo nafasi ya makamu mwenyekiti ni nafasi muhimu, lakini tusije tukailinganisha na nafasi ya mwenyekiti ever, kwa sababu ni ndio.
Na kumekuwa na hoja Lissu, huko kwenu Chadema kwamba Chadema ya Mbowe inapoteza mvuto wa kisiasa kama chama kikuu cha upinzani. Na hii hoja ina ukweli na ukubwa kiasi gani kwamba Chadema ni legevu?
Ukitaka kujua hiyo hoja sio ni ya kweli au si ya kweli kiasi gani, angalia response ya Watanzania kwenye maandamano ya mwisho tulio yaita.
Baada ya kiongozi wetu kuuawa hapo mbele ya kutoka hapa nyumbani kwangu. Mimi nilikamatwa na polisi hapa nyumbani kwangu. Mwenyekiti alikamatiwa mtaani mahali pa kuanzia maandamano. Alikuwa na binti yake. Unanifahamu? Watu hawakuja, hawakujitokeza. Miaka 15 takriban iliyopita tulifanya maandamano Arusha Januari 11, 2011. Watu walipigwa, watu watatu waliuawa kwa sababu maandamano polisi waliyakataza. Tulikuwa na nguvu ya umma, tulifanya maandamano. Tumefanya maandamano katika nchi hii Morogoro, kuna mtu aliuawa kwa sababu polisi walikuwa hawataki. Tulifanya maandamano. Mara hii tunaitisha maandamano, kiongozi wa chama, mkurugenzi wa chama ameuawa. Tunaitisha maandamano, mwenyekiti anatoka na binti yake wanakamatwa. Hakuna mtu wa kufanya nini? Kwa maana yake ni kwamba tupende tusipende, ule ushawishi wetu kwa Watanzania umeshuka.
Alioshusha ni nani?
Factors ziko nyingi, lakini haiwezi ikawa mojawapo hizo factors ni kwamba kuna mambo yametokea mengi sana hapa kati ya 2022 mpaka hapa tulipo, ambayo yamewachanganya watu wetu, yamewavunja watu wetu.
Ambayo ni yapi pengine?
Maridhiano.
Maridhiano hayakuwa ya vyama vyote vya siasa.
Yalikuwa ya vyama vipi vya siasa?
Mbowe aliwawakilisha pia Chadema kwenye maridhiano.
Kama sikosei, maridhiano yalikuwa kati ya Chadema na CCM. Vikao
Chadema mnayatambua maridhiano.
Vikao navyovifahamu mimi vilikuwa ni vikao vya Chadema na CCM. Havikuwa vikao vya Chadema na wengine, au kuwepo.
Ambapo nyinyi Chadema
Tunapozungumzia maridhiano, tunazungumzia majadiliano kati ya Chadema na CCM, sio na vyama vingine. Vyama vingine vilikuwa na kitu chao, kilikuwa sijui kikosi nini. Haiko hakikuwa sehemu ya maridhiano.
Kwa hiyo maridhiano nyinyi Chadema mnayatambua?
Tunayatambua, yalifanyika. Lakini ndio haya ambayo yamevunja nguvu na morali ya wanachama wetu.
Kwa hiyo maridhiano hayakuwa na msingi kwenu?
Hayakuwa na faida hizo tunazoambiwa. Yamevunja nguvu ya wanachama wetu. Tuliahidiwa kwamba mambo ni mazuri, mambo ni mazuri, kumbe ilikuwa ni uongo tu. Hakuna kilichokuwa kinafanyika.
Aliyewaahidi ni nani? Mwenyekiti wa chama, si ndio?
Mwenyekiti ndio aliyeongoza nani? Ndiye aliyeanzisha. Ametoka gerezani, sisi hatukujua mwenyekiti yuko wapi, watu wanamsubiri gerezani nani mahakamani, tunamsikia Ikulu. Na baada ya hapo
Hamkutaka aende Ikulu sasa.
Hatukuulizwa. Tungeulizwa, tungemwambia mwenyekiti njoo kwanza tushauriane, tupange mkakati ndio uende.
Walizungumza nini? Alivyorudi kutoka kule?
Haja kutuambia, amekuwa anaimba nani maridhiano, mambo yatakuwa mazuri nini. Lakini tulipouliza, mmezungumza nini? Mmekubaliana nini? Haijai kuambiwa, haijai kutuambia. Na ndio ilikuwa sababu ya mvutano uliopelekea Msigwa amekimbia. Ndio yaliyosababisha yote haya. Unanifahamu? Watu wote waliohoji hii habari ya maridhiano hii ni nini? Wote waliohoji, Msigwa, John Heche, Godbless Lema, Gaston Garubindi, nani huyu Wenje kabla hajakengeuka, na mimi mwenyewe eventually, wote sasa ni maadui.
Wenje amekengeuka.
Ugomvi Wenje ukimuuliza ulikuwa unapinga maridhiano, sasa hivi mtagombana, kwa sababu sasa hivi ni mtu wa mwenyekiti. Lakini mwanzoni alikuwa mojawapo ya watu tuliokuwa tunahoji hii kitu hii.
Chadema mna katiba na mna sera ambazo zinaongoza. Kwa nini itegemee mwenyekiti ama kiongozi wa juu atakayekuwepo ndio itoe mwelekeo wa chama kitakavyokuwa?
Haiko hivyo. Maamuzi ya chama, maamuzi ya Chadema yanatakiwa yafanywe na kamati kuu ya chama.
Kuna maamuzi yanayohitaji yafanywe na baraza kuu. Kuna maamuzi ambayo yanaweza yakafanywa na mkutano mkuu wa chama tu. Kwa mfano kubadilisha katiba, unanifahamu? Kubadilisha kanuni lazima ni baraza kuu, unanifahamu? Hizi shughuli za siku kwa siku za chama ni kamati kuu, sawa sawa. Sasa sababu ya ugomvi, msingi wa ugomvi ni kwamba mwenyekiti amekwenda kujadiliana na Rais Samia juu ya mambo ambayo tunafikiria ni mambo ya chama na mambo ya nchi, lakini bila kutushirikisha, bila kutuambia na kwenda, unanifahamu? Halafu ilipoulizwa, ilipoanza kuhojiwa, amesema hadharani, mimi nimemsikia mara mbili, amesema hadharani na nimemsikia mara nyingi kwenye vikao vya chama, siwajibiki kuambieni mambo unayozungumza na rais. Sasa kama huwajibiki kutuambia mambo unayozungumza na rais, unatutakia nini? Unataka
Kwamba Mbowe alikataa kuambia amezungumza na rais.
yes.
Na kuna inawezekana hiyo ndipo kuna nukta mnaziunganisha. Kuna wakati mmekuwa mkisema kwamba mwenyekiti wenu amelambishwa asali,
Sasa tumekuwa tunaulizana, tunajiuliza na wananchi wanajiuliza ni nini? Mwenyekiti alienda gerezani kwa sababu alikuwa anapambania katiba mpya. Mwenyekiti aliyetoka gerezani anampenda Samia na kumsifia Samia, utafikiria wako chama kimoja.
ambapo nyinyi hamtaki ampende.
Kuna kitu of course hatutaki.
Lissu, wewe unaenda kugombea nafasi ya mwenyekiti ambapo watu wanasema Lissu ni mwanaharakati, pengine anaweza siongoze taasisi kwa sababu yeye ni mwanaharakati na si mwanasiasa mzuri pengine, na akafanya Chadema ikawa kubwa zaidi ambavyo pengine ipo sasa kama chama kikuu cha upinzani.
Ndio hao wanaofikiria kwamba mwanaharakati hawezi kuongoza taasisi ni watu wasiojua walisemalo, na Mwenyezi Mungu awasaidie. Nyerere hakuongoza TANU. Au mmesahau kwamba wakati Nyerere akiwa kiongozi wa TANU alikuwa mchochezi aliyepatikana na hatia ya uchochezi mahakamani. Asingefungwa, asingelipa faini, angefungwa gerezani. Nyerere, Nelson Mandela, Jomo Kenyatta, nikutajie orodha ya wanaharakati walioongoza vyama na wakashinda. Unataka nikupe orodha?
Kwa hiyo Tundu Lissu anatosha kuliko Mbowe kwa sasa.
Kwa hiyo nachosema ni kwamba ukisikia mtu anakuambia huyu ni mwanaharakati zaidi sio mwanasiasa, ujue kuna mashaka. Kwa sababu mwanaharakati ni yule anayepigania mabadiliko ya jambo fulani.
Kwako sifa
Activist
Chadema inamhitaji.
ambaye atakuwa mwanaharakati atakayeongoza harakati za kupigania mabadiliko ambayo yamekwama. Yamekwama. Yakikwama, nchi ikiwa kwenye mkwamo kama huu, unahitaji harakati za hali ya juu.
na nani?
Na harakati za hali ya juu haziwezi zikaongozwa na mtu anayeimba maridhiano na mapendano na mambo yasiyoeleweka wakati watu wake wanauawa. Haiwezekani.
Tugusie sera na vipaumbele vyako utakapokuwa mwenyekiti.
Yes. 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 Swali zuri sana. Na nimelisema kwa ufupi na nitalisema hapa kwa ufupi, sijui mna muda kiasi gani. Jambo la kwanza tunahitaji internal reorganization. Naposema internal reorganization na maana gani? Muundo wetu wa chama una matatizo yanayotuzuia tuwe effective zaidi. Kwa mfano, tunapataje viongozi? Chaguzi zetu zikoje? Uchaguzi huu tangu ulipoanza mwaka juzi mpaka hapa ulipo unatupa fundisho kubwa sana kwamba tunahitaji mabadiliko makubwa ya namna tunavyopata viongozi wetu. Namna hii ya sasa haiko sawasawa sana.
Hauna imani na utaratibu wa uchaguzi?
Utaratibu ulioko hauko sawasawa.
Hauko sawa. Nikupe mfano tu. Uchaguzi huu sasa hivi unasimamiwa, katiba inasema usimamiwe na kamati ya wazee wastaafu wa chama. Lakini ukienda Ubungo Plaza sasa hivi utakuta anayesimamia uchaguzi ni afisa wa chama makao makuu. Ndio anayesema fanyeni hivi, fanyeni vile, fanyeni vile, fanyeni vile.
Na wazee wako wapi?
Sio wazee wapo hapo tu. Wapo hapo tu.
Kwa hiyo una shaka na usimamizi wa uchaguzi.
Ni hivi kwa katiba ilivyo unategemea mwenye kauli ya mwisho kwenye uchaguzi huu wawe hao wazee kina Profesa Lwaitama. Lakini wenye kauli ya mwisho ni kina Benson Kigaila, kina Salum Mwalimu, kina John Mrema, kina nani Julius Mwita.
Lakini ndio uchaguzi ambao mnauendea sasa.
Haitakiwi iwe hivyo. Katiba haisemi hivyo.
Kwa hiyo huna imani na usimamizi wa uchaguzi.
Unanifahamu? Ni usimamizi, katiba yetu inahitaji mabadiliko katika mfumo mzima wa uchaguzi.
Sasa kwa wakati huu ambapo mpo kwenye uchaguzi tayari hii swala la katiba liweze kubadilishwa leo, pengine mpaka uchaguzi uishi.
Kwa mfano, ndio maana nimesema tukimaliza, ajenda ya kwanza lazima iwe internal party reforms. Mabadiliko ya nini?
Sasa Tundu Lissu, ni kama una shaka na uchaguzi na tarehe 21 mnaenda kwenye uchaguzi, pengine hutokuwa pia na imani na matokeo.
Nimesema wakati tulivyoanza mjadala huu, nimesema kuna sababu za kuwa na hofu. Na nilisema habari ya matusi na nini na nini. Lakini sababu nyingine ni hii ya namna uchaguzi unavyosimamiwa.
Kwa hiyo matokeo yakienda tofauti na Tundu Lissu ambavyo anatarajia pengine kushinda, unaweza usikubaliana na matokeo.
Wewe wasema, si mimi. Mimi
Maana
Nini ambacho
nasema hivi.
hivyo una imani na usimamizi wa uchaguzi na utaridhika na matokeo.
Mimi nasema hivi, uchaguzi unatakiwa uwe huru, wa haki na wa wazi.
Kuna viashiria vyovyote vya kuondolewa kwa hivyo ambavyo
Viko vingi sana ambavyo nimevisema, ni nani hii vurugu, matusi kwenye uchaguzi, rushwa kwenye uchaguzi, rushwa.
rushwa hiyo nani ambaye anaitoa kwenye uchaguzi?
Kuna watu, kuna rushwa, kuna hela nyingi sana. Ukienda hata leo kama siku zitakuwepo. Lakini
Hizo hela zipo ndani ya Chadema.
hizo sio hela za Chadema. Sisi hatuna hela nyingi namna hiyo.
Si zipo kwenye uchaguzi wa Chadema?
Zipo kwenye uchaguzi wa Chadema, lakini hizo sio hela za Chadema.
Zipo kwa ajili ya kumnufaisha nani sasa?
Kwa sababu kwa ajili ya kunufaisha watu ambao sio Chadema, wakitumia watu walioko Chadema.
Lakini hoja ya kutokuwa na imani na uchaguzi ambao mnaenda kufanya, lakini wewe pia unautarajia huu uchaguzi, matokeo yake ndio yatoe mwenyekiti.
Yes. Yes. Nimesema hivi, nataka katiba yetu imesema uchaguzi, watu wapate, viongozi wapatikane kwa uchaguzi ulio huru, wa haki na ulio wazi.
Naam.
Sawa.
Ni mambo gani yakifanyika?
Hayo maneno ni muhimu sana. Kukiwa na rushwa, uchaguzi sio huru na sio wa haki. Kukiwa na rushwa tu.
Na swala la rushwa umelitaja sana Tundu Lissu.
Ndio.
Wewe pia ni mwanasheria, unafahamu misingi ya masuala ya jinai, masuala ya madai. Rushwa ni miongoni mwa masuala ya jinai.
Ndio.
Unafahamu vyombo vya kwenda kulalamika. Uliwahi kufanya hivyo?
Sikiliza kaka. The fact kwamba sijaenda TAKUKURU haina maana kwamba hakuna rushwa.
Lakini ulipaswa kwenda.
Au haina maana kwamba nisizungumzie habari ya rushwa.
Ulipaswa kwenda ili wasiopenda rushwa waweze kupata haki yao.
Kuna namna ya kupambana nayo ndani ya chama.
Lakini unasimamia maadili pia ndani ya chama.
Tuna muongozo. Kumbukeni, nataka ni wajulishe. Sisi Chadema tuna katika nyaraka zetu za uchaguzi tuna waraka unaoitwa mwongozo wa chama dhidi ya rushwa wakati wa uchaguzi, na imeweka makatazo mengi.
Unasemaje?
Na umeusimamiaje na ukiwa kama makamu mwenyekiti?
Ndio maana napiga kelele kwa sababu haya matukio yanatokea.
Na unasimamia maadili, kuna hatua zozote ambazo umechukua ndani ya chama?
Na hilo swali afadhali umeliuliza kwa sababu linahitaji majibu. Mwenyekiti wa kamati ya maadili hawezi akaitisha kikao chochote cha kamati ya maadili kama hajapelekewa malalamiko kutoka kamati kuu.
Kutoka kamati kuu. Kwa kamati ya maadili haipokei malalamiko juu ya maadili kutoka kwa mtu yeyote isipokuwa kamati kuu. Yakienda kwa katibu mkuu, anapeleka kamati kuu. Kamati kuu ikitoa azimio, kamati ya maadili inakaa. Kwa hiyo sio hiyo notion mnayoifikiria huko kwamba mwenyekiti wa kamati ya maadili ni kama idara ya polisi ya Chadema, haiko hivyo kabisa.
Ndani ya Chadema mwenyekiti anasemaje kuhusiana na hizi stori za masuala ya rushwa ambazo wewe umekuwa ukizitaja kama tuhuma?
Nafikiri ni vizuri ukamuuliza swali hilo mwenyekiti.
Lakini wewe ni makamu wake.
Mimi makamu wake nasema rushwa kwenye uchaguzi linakuwa tatizo kwenye chama chetu. Nimesema hivyo hadharani.
Ambapo umesema jambo hilo linaendelea ndani ya Chadema, swala la rushwa, kwamba Chadema kuna rushwa. Wewe ni makamu mwenyekiti wa Chadema, ni kiongozi wa juu. Maana yake wewe na viongozi wengine wa juu mmelijadili kuhusiana na hilo.
Sijui unataka nijibu namna gani. Nachokwambia ni kwamba mimi kama mwenyekiti wa makamu mwenyekiti, kazi yangu ni kumshauri mwenyekiti sawa sawa na kukalia kiti chake anapokuwa hayupo. Nje ya hayo, kazi yangu ni mwenyekiti wa kamati ya maadili inayofanya kazi inapoletewa malalamiko na kamati kuu. Kamati kuu isipoamua kuleta malalamiko kwenye kamati, kamati haina chochote cha kufanya.
Pengine
haya masuala ya rushwa kwa mfano tumejadili kwenye kamati kuu. Tumejadili, lakini Kamati kuu haikutoa maelekezo kwa sababu yanatuhusu.
mkafikia mwafaka gani? Ushahidi upo?
Nasema yanatuhusu.
Na ushahidi upo.
Kamati ya maadili si inatakiwa ichunguze. Kamati ya maadili inapoletewa jambo inalichunguza, inaita watu. Wewe umetuhumiwa kwa rushwa. Wewe umetajwa kwenye hili. Mnasemaje? Unanifahamu? Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kuwa makamu mwenyekiti hakukupi mamlaka ya kufanya mambo ambayo hayapo kwenye katiba. Huwezi ukaitisha kamati ya maadili wewe mwenyewe. Ukitoa tuhuma wewe mwenyewe, huwezi ukakalia hicho kiti. Na malalamiko haya nimeyasema mimi specifically. Siwezi nikaitisha mimi kikao cha kamati ya maadili hata kama ningekuwa na nini? Ningekuwa na mamlaka hayo. Nisingekuwa nahitaji kusubiri kamati kuu. The mere fact kwamba mimi ndiye niliyeanzisha, nikiitisha kamati sintakuwa jaji kwenye kesi niliyoanzisha mwenyewe.
Kwa namna ambavyo unahitaji Chadema na rushwa ni kama ndio taasisi ya pengine inaongoza kwa masuala ya rushwa ndani ya Unazungumza kwa ukubwa sana.
Sijasema hivyo. Kwa sababu rushwa isipozungumzwa kwa ukali na wazi, isipozungumzwa kwa nguvu, rushwa kwenye Biblia inasema rushwa hupofusha macho ya wenye haki.
Lakini rushwa ndani ya Chadema inaonekana ni kubwa mno, kitu ambacho cha kushangaza.
Nimesema kuna tatizo ambalo lazima lipigiwe kelele from the rooftops. Na sisi ni chama ambacho tumejenga umaarufu, tumejenga imani ya Watanzania kwa kusimama hadharani na kupiga kelele juu ya masuala haya. Leo yanatukumba sisi, tunakosaje kauli? Tunakosaje kauli? Halafu tukikosa kauli kwenye matatizo yetu wenyewe, tutapata wapi haki ya kunyoshea wengine vidole?
Kwenye swala la namna Chadema ambavyo inaenda, wapo viongozi na wanachama wa Chadema ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa lakini hawapo ndani ya Chadema. Ulimtaja Peter Msigwa hapa awali, lakini tunakumbuka pia katibu mkuu wakati ule Dr. Wilbrod Slaa akajiuzuru, ilikuwa mwezi Julai 2015 akajiuzuru.
Julai, una tarehe zako sawa sawa?
Ilikuwa tarehe 28 kuamkia tarehe 29 Julai 2015 akajiuzuru Dr. Wilbrod Slaa.
2015 hiyo hiyo mkamfuta wanachama Zitto Kabwe.
Ilikuwa 2012 kama sikosei, 12 au 13.
2000 Sasa kumbukumbu zinanikumbusha 2015 mkamfuta wanachama Zitto Kabwe.
Sawa sawa, tuendelee.
Hao nawataja wanasiasa ambao pia walikuwa na umuhimu mkubwa ndani ya Chadema kutokana na ushawishi wao. Sasa hivi Peter Msigwa pia hayupo ndani ya chama. Na makada wengine ambao wanatishia pengine kutojihusisha na chama.
Wengi tu ndio.
Haya yanatokana na sababu ipi, Tundu Lissu?
Kumekuwa na matatizo. Obviously katibu mkuu anapojiuzulu hajiuzulu kwa sababu mmegombania chai, anajiuzulu kwa sababu kubwa za msingi, unanifahamu? Na katibu mkuu wetu alijiuzulu kwa sababu ya ugomvi wa kumleta Lowassa kwenye Chadema.
Nani aliyemleta Lowassa Chadema?
Yeye na mwenyekiti ndio walilianzisha hili.
Yeye katibu mkuu
Yeye katibu mkuu, yeye Dr. Slaa, hili swala lilianzia kwake, akalipeleka kwa mwenyekiti,
ambaye ni Mbowe,
wakakubaliana, Mbowe wakakubaliana, wakalipeleka kwa watu wengine.
na wewe ukiwemo au hukuwemo,
Mimi nilikuwa wa mwisho. Mimi nilikuwa wa mwisho
kuhusu Lowassa kutoka CCM kuja Chadema,
yes.
Na maamuzi yako yalikuwa ni yapi?
Nilikuwa wa mwisho kabisa.
ambapo maamuzi yako yalikuwa yapi
Mimi na nani? Mimi na katibu mkuu na nani, katibu mkuu wa sasa Mnyika. Tulikuwa watu wa mwisho kabisa kuambiwa hii habari ya nani, ya huu mpango.
na mlivyoambiwa?
Tulivyoambiwa, mimi niliuliza katibu mkuu wa sasa Mnyika, yeye alizira kabisa. Alizira kabisa, hakushiriki hivyo vikao.
Sasa kwa nini Slaa alijitoa kama yeye ndio aliyemleta?
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Alizira katibu mkuu. Mimi nilipoambiwa huo mpango, swali nililouliza, na bahati nzuri nilikuwa nimezungumza kwanza na Dr. Slaa. Dr. Slaa ndio ameniambia uko wapi, niko Singida. Anambia safiri usiku huu huu uje Dar es Salaam. Njiani ndio akaniambia habari ya Lowassa anakuja kesho. Chama kimeuzwa, chama kimeuzwa.
Mtazamo wako ulikuwa
Tukazungumza njia nzima.
Aliyeuza chama ni nani?
Nasema Dr. Slaa ananiambia habari ya chama kimeuzwa. Kimeuzwa na Mbowe kwa madai yake. Nimefika Dar es Salaam. Kabla sijafika nyumbani kwangu hapa, mwenyekiti Mbowe akanipigia simu. Uko wapi? Niko Kimara. Akaniambia njoo nyumbani kwangu moja kwa moja. Nimekwenda nyumbani, nimemkuta mwenyekiti. Ni asubuhi na mapema. Nimemkuta mwenyekiti, Dr. Slaa na Askofu Gwajima. Watu hao. Na nilivyowaona tu hawakuwa wamekutana pale muda ule, walikuwa wamekutana kitambo. Ndio nikaelezwa sasa, mwenyekiti sasa akaeleza upande wake. Jana usiku nilikuwa nimeelezwa upande wa Slaa, na mwenyekiti aliniambia hii habari ilianzia kwa Dr. Slaa, kwa katibu mkuu mwenyewe, na ameongoza timu ya majadiliano ya Chadema mpaka juzi alipoitisha mkutano wa kamati kuu. Sasa leo anakuja anasema haiwezekani, huyu Lowassa anatuletea nini?
Mtazamo wako ulikuwa ni upi wakati huo?
Niliwauliza, nipeni hoja, hoja ni nini?
Walikupa hoja ukaridhika nazo, ambazo ni zipi?
Walinipa hoja, nikaridhika nayo. Hoja ilikuwa Lowassa atatuletea support ya Watanzania kwa sababu tulikuwa tumefanya opinion survey iliyoonyesha kwamba katika wanasiasa wote CCM na wa upinzani, Lowassa alikuwa way ahead.
Licha ya kuwa
Way ahead.
mlitoka kumtaja kwamba pengine hafai, wakati mkitarajia atagombea CCM.
Ndio, ndio, ndio. Tulikuwa tumemzungumza toka nini? Toka orodha ya mafisadi ilikuwa mwaka gani? Toka 2007.
Kwa hiyo Chadema anaweza kaenda mtu yoyote ili mradi kwa maslahi ya Chadema, hata kama ana kashfa kiasi gani.
Nachosema ni jinsi alivyokuja. Sidhani kama leo itawezekana, kwa sababu tumejifunza shida ya kufikiria kwamba unaweza ukapata mambo magumu kirahisi. Unanifahamu? Lakini hoja ilitolewa na mimi nikaamini kwamba hii ni hoja ya maana. Kama kuna opinion survey imefanyika, kama wanachama wajumbe wa kamati kuu niliowakuta mimi wote walikuwa wamekubali, nikasema sawa.
Wewe Wewe na mwenyekiti mmefahamiana kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Ni upi mchango wake katika ukuaji wako wa kisiasa?
Kwenye ukuaji wangu wa kisiasa ana mchango mkubwa sana. Amekuwa mwenyekiti wangu kwa miaka 20. Miaka 20. Na mwenyekiti ambaye nimemfahamu mimi kwa miaka yote hii alikuwa ana encourage watu wenye vipaji kukuza vipaji vyao. Ndio maana tulipata wabunge sio tu kama mimi. Mimi nilikuwa veteran kiasi, lakini fikiria John Mnyika. John Mnyika amekuwa mbunge na miaka 28. David Silinde alikuwa na miaka 24. Joshua Nassari sio alikuwa miaka 32. Kulikuwa na hiyo quality about mwenyekiti iliyokuwa ana attract vipaji na anatoa room kwa vipaji kukua. Kwa hiyo I would say amechangia sana katika ukuaji wangu wa kisiasa. Itakuwa si sahihi hata kidogo kusema kwamba pamoja na kuwa naye side by side 20 years hajawa na mchango wowote. Hiyo haitakuwa sahihi. Haitakuwa sahihi anywhere.
Kuna chochote kwako ambacho kinaweza kubadilika matokeo yatakavyokuwa vyovyote vile katika huu uchaguzi ambao mnaotazamia?
Kitakachobadilika kwa maana gani? Naomba
Uhusiano wako na mwenyekiti.
Sasa hivi tuna mchuano mkali sana huu tunaozungumzia, na nimemsikia yeye akisema kwenye vyombo vya habari na mimi nimesema kwenye vyombo vya habari. Actually, ukiacha huu mchuano mkali huu wa sasa, mimi na mwenyekiti hatujawahi kuwa na ugomvi juu ya chochote miaka yote hii 20. Hatujawahi kupishana kauli, kugombana kwa lolote miaka hii 20. Kwa hiyo sio, hakuna chochote ambacho ni cha binafsi hapa. There's absolutely nothing personal.
Kwa hiyo Freeman Mbowe ni mwema sana kwa Chadema.
Amekuwa mwenyekiti wetu kwa miaka 21. Ametuondoa kutoka kwenye doldrums za wabunge watano, ametuleta kwenye chama kikuu cha upinzani. Huwezi ukasema hajawa mwema.
Na ndipo na hoja yangu ya pili inaibukia hapo kwamba inaelezwa kuna wakati Mbowe amekuwa akitumia assets zake kuhakikisha Chadema inaendelea kusurvive.
Amekuwa nini?
Ni kweli?
Sio inaendelea kusurvive, inaendelea. Kwa sababu ni sawa kama ambavyo kila mwanachama katika chama hiki amechangia.
Amekuwa akitumia assets zake. Assets ambazo amechangia ni zipi?
Ametukopesha fedha. Mwenyekiti ana fedha kuliko wengi wetu, unanifahamu? Ametumia fedha zake, ametumia rasilimali zake kwa shughuli za kisiasa.
Amewakopesha kwa maana mtamrudishia.
No, zipo alizokopesha tulishamrudishia, unanifahamu? Lakini nje ya hiyo ambayo tumerudisha, kuna ametumia mali zake sana. Ambaye anasema sio kweli atakuwa anakosea, unanifahamu?
Kwa kumbukumbu unafahamu pengine ni kiasi gani kama ni pesa?
Lakini hapana, siwezi nikasema.
Tundu Lissu akishinda atakuwa tayari kutumia naye assets zake pale inapobidi.
Nazitumia miaka yote nimekuwa kwenye Chadema. Ninapoenda kwenye mikutano naenda kwa gari yangu, naiweka mafuta mwenyewe. Nikilala nalala kwa pesa yangu mwenyewe. Hii gari natumia kwa shughuli za chama ni gari yangu, unanifahamu? Dereva wangu halipwi. Mimi sijai kulipwa shilingi moja ya posho miaka yote hii, unanifahamu?
Nilisikia pia kwenye mahojiano fulani Wenje anasema anakudai.
Mngemuuliza ananidai nini na alinikopesha kitu gani? Kwa sababu ni uongo mtupu, uongo mtupu, uongo mtupu kabisa.
Alisema kuna kiasi cha fedha amekuwa akikupatia.
Nilimsikia akisema kwamba alimleta Abduli hapa akitumaini kwamba akilipwa na yeye atapata. Hiyo ni udalali. Ni sawa na madalali hao wanao ukitafuta nyumba ukipata Unampa ya mwezi mmoja. Udalali kabisa, udalali wa kisiasa.
Kuna mambo mmekuwa mkiyazungumza nje ambapo pengine huenda akawa nakatisha tamaa wana Chadema ambao si viongozi, hasa yale mambo ambayo yanatoa siri za chama mnayasema hadharani.
No.
Inawezekana ikapelekea pia kupoteza imani, na hata hiyo nguvu ambayo mnaisema inapotea pengine inatokana na hayo ambayo mnayatoa kutoka ndani.
Hapana, hapana. Wanachama ambao nimewaona mimi, wengi ambao nimewaona mimi, wanasema hivi: tusafishe chama chetu, tuondokane na huu uchafu wa rushwa kwenye chaguzi zetu. Tukiondokana na rushwa kwenye chaguzi zetu, tukapata viongozi kwa haki, tutakuwa na nguvu kubwa, tutaita watu wengi zaidi kwenye chama kuliko ilivyo sasa. Tutakuwa na nguvu kubwa zaidi kwa sababu tutakuwa na moral authority ya kusimama na kusema nyie watu wa CCM mnaangamiza nchi. Kama sisi wenyewe sio wasafi, hiyo moral authority hatuwezi kuwa nayo. Kwa usafi kwenye pate itatuongezea nguvu. Tukianza kushindana na CCM kwenye matumizi ya fedha kwenye uchaguzi, watu watakwenda CCM kwa sababu CCM ndio yenye pesa zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo salama yetu haiko kwenye kuhonga chaguzi, salama yetu iko kwenye kusafisha uchafu wa nini? Wa rushwa.
Baada ya uchaguzi, baada ya matokeo kutoka, unategemea kuiona Chadema ya namna gani?
Inategemea sana na uchaguzi utakaotoa matokeo hayo utakuwa wa aina gani. Uchaguzi ukiwa huru, wa haki na wa wazi kama katiba yetu inavyosema, Chadema itatoka imara zaidi. Uchaguzi ukiwa wa mizengwe, ukiwa mchafu, ukiwa wa rushwa, Chadema itatoka imechoka sana.
Ambapo Chadema ikitoka imechoka, utachukua uamuzi gani?
Nafikiri unataka niseme nitahama. Sitahama.
Utaanzisha chama kingine?
Sitaanzisha. Kuanzisha chama kingine ni kuhama.
Kuhama ingewezekana, pengine labda Lissu ametoka Chadema akaenda CUF, akaenda CCM au chama kingine.
Okay.
Ulikuwa NCCR unakumbuka 96 ukaondoka.
Kwa sheria za Tanzania, ukijiunga na chama kingine, ukianzisha chama kingine, umehama chama ulichokuwa nacho mwanzoni. Na hiyo ni katiba ya CCM, ya Chadema, ya chama kingine chochote.
Uko tayari kusalia kama mwanachama wa kawaida?
Nitabaki mwanachama mwaminifu wa Chadema. Millions, mamilioni ya wanachama wa Chadema wanataka chama kisafi.
Na hapo hapo kwenye hao mamilioni ambao unawataja,
Tutapambana kukisafisha hiki chama. Ndio.
baada ya uchaguzi Januari 21, Tundu Lissu mgombea nafasi ya mwenyekiti taifa, baada ya uchaguzi huo, turudie tena, anategemea kuiona Chadema ya namna gani?
Ndio. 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 Hilo swali limeshajibiwa.
Lijibu tena kwa faida ya Watanzania.
Uchaguzi huru wa haki wa wazi utazaa Chadema imara zaidi. Uchaguzi usiokuwa huru, usiokuwa wa haki wala usiokuwa wa wazi utazaa Chadema imechoka sana.
Hapa kuna hoja ambazo zinaonekana pia ni kama zimetokana na uchaguzi wa kanda. Uchaguzi wa kanda una mchango kiasi gani kupelekea uchaguzi huu kuwa wa moto kiasi hiki,
Ili ufanye uchaguzi wa taifa lazima kwanza ufanye uchaguzi wa kanda. Kwa kanda zote zimefanya chaguzi isipokuwa kanda moja tu ya Zanzibar. Kwa kanda ya Zanzibar haina wajumbe hapa. Mikoa yote nchi nzima imefanya chaguzi isipokuwa mkoa wa Njombe, mizengwe ya uchaguzi wa kanda ya Nyasa. Tumefanya chaguzi wilaya karibu zote. Sehemu kubwa ya nchi hii imefanya uchaguzi wa Chadema. Kwa hiyo ngazi iliyobaki ni hii ya taifa ya kumalizia.
ambapo mliridhishwa na chaguzi hizo?
Sasa hii zimetuumiza sana.
Ninaposimama hadharani na kusema tunahitaji kufanya marekebisho katika mfumo wetu wa chama wa uchaguzi, ni kwa sababu ya maumivu ya chaguzi za kuanzia huko chini kabisa.
Maumivu haya yamefanywa na nani? Na wewe ni makamu mwenyekiti wakati chaguzi hizo zinafanyika, Tundu Lissu.
Nimekuambia mamlaka ya makamu mwenyekiti ni yapi katika masuala haya kaka. Kuwa makamu mwenyekiti hakukupi mamlaka ya kufanya chochote unachoona kinafaa ndani ya chama. Inakupa mamlaka tu ya kumsaidia mwenyekiti anapokuwa hayupo kwenye kikao, kumshauri, akikusikiliza amina, asipokusikiliza amina. Unanifahamu? Na kuchea vikao kama hivyo nilivyokuambia vya kamati ya maadili, kamati ya rufaa za uchaguzi and so on and so forth.
Mpaka sasa una uhakika wa asilimia ngapi kwa utabiri wa kushinda?
Kama ningekuwa na uhakika tayari ningekuwa nashangilia. Unanifahamu? Uchaguzi utafanyika tarehe 21. Itakuwa salama zaidi kwangu na kwako na kwa wote wanaonisikiliza ukiniuliza swali hilo tarehe 22 au 23. Kwa sababu uchaguzi ni siri, na siri ya uchaguzi utaiona siku ya uchaguzi. Kwa hiyo mimi ukiniambia nina uhakika, sijaingia kwenye vifua vya watu na kusoma mioyo yao. Najua wanachoniambia. Wananiambia mambo ni mazuri. Wananiambia makamu usiwe na wasiwasi. Lakini haya maneno matamu wanayoniambia nitayajua ukweli wake tarehe 22 au 23.
Na wewe huna wasiwasi ama wasiwasi upo?
Mimi nimeshiriki chaguzi sana na nimejifunza kuwa chaguzi sio za kutabiria. Chaguzi ni za unapambana, unafanya maandalizi, unafanya maandalizi, unapambana, then unaomba Mungu waliokuambia wanakuunga mkono watakuunga mkono kwenye sanduku la kura.
Akiwemo Godbless Lema ametangaza kukuunga mkono.
Kabisa.
Hiyo unaizungumziaje pia?
Nafikiri ni endorsement kubwa sana. Endorsement kubwa sana kwa sababu katika siasa za Chadema na katika siasa za Tanzania za hii miaka 15, jina la Godbless Lema ni jina kubwa sana. Kwa hiyo unapopata heshima ya kupata endorsement yake ni heshima kubwa sana. Ni heshima kubwa sana.
Kwa wagombea wa makamu mwenyekiti unamuona nani?
John Heche. John Heche. Vile vile katika siasa za Chadema na siasa za Tanzania za hii miaka 15 amejitengenezea heshima kubwa sana. Amejenga jina kubwa sana. Ni heshima kubwa kwangu kwamba John Heche na yeye sio tu anagombea, lakini vile vile amesema hadharani kwamba anafikiri mimi nafaa kuwa mwenyekiti wa chama kwa wakati huu.
Katika hatua ya kuwa na mgawanyo huo, wapo wanaokuunga mkono na wapo wanaomuunga mkono mwenyekiti.
Yes.
Utakapokuwa mwenyekiti, ni mikakati gani ambayo unayo kuwaunganisha watu?
Yes. Mimi nafikiri niko best placed kuunganisha chama kuliko mwenyekiti. Majeruhi wote hawa ninaowazungumzia ni majeruhi wa siasa za mwenyekiti. Ni majeruhi wa mwenyekiti. Wengi wa waliokimbia chama, wengi na ni wengi, ni majeruhi wa siasa za mwenyekiti.
Siasa za namna gani?
Siasa hizi za kufanya nini? Za kufanyia watu mizengwe wakihoji uongozi wake.
Mizengwe ipi?
Mizengwe mingi sana. Si nilikuwa nakueleza hapa mambo yaliyofanyiwa Msigwa. Sasa wote hao wanaweza wakarudi kwenye chama wakijua kwamba hakuna mizengwe. Wale wanaomuunga mkono mwenyekiti Hawana sababu yoyote ya kuwa na wasiwasi, kwa sababu wanajua mimi sio mtu wa mizengwe, mimi sio mtu wa kuonea watu. Mimi nataka tufuate taratibu. Unanifahamu? Hata mwenyekiti mwenyewe ninafahamu kwamba kwa katiba yetu, kwa sababu tu amekuwa mwenyekiti wa chama, katiba inasema ni mjumbe wa kudumu wa kamati kuu. Nitahakikisha kwamba sio tu anaendelea kuwa mjumbe wa kamati kuu, anahudhuria vikao, lakini katika masuala yote muhimu nitamconsult. Amekuwa mwenyekiti kwa miaka 21, surely anajua a thing or two juu ya chama hiki na juu ya nchi hii. Kwa nitakuwa na mconsult.
Kwa kumalizia, tunaenda kwenye uchaguzi mkuu hapo baadaye mwaka huu. Tundu Lissu msimamo wake kugombea urais upo pale pale?
Msimamo wangu ni no reform, no election. Kama hakuna mageuzi ya kimfumo ya nchi hii, tusiwe na mabadiliko ya katiba, tusiwe na mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi, kwenda kwenye uchaguzi ni kwenda machinjioni kama kondoo kwenda kuchinjwa. Na mimi siko tayari kwenda machinjioni tena, kwenye machinjio ya uchaguzi ya nchi hii.
Mko wagombea watatu katika nafasi hii ya mwenyekiti, na tulizungumza, tulikuwa na mahojiano na Odero Charles, na akasema amekuwa na mchango katika ukuaji wako pamoja na mwenyekiti.
Ndio, ndio, ndio.
Wewe kwako unatambua mchango wake?
Odero Charles Odero, huwa namuonaona mitandaoni,
Humfahamu.
na nikisema hivyo wala sio kumvunjia heshima, ni kusema tu kwamba sijafanya naye kazi mahali popote, mahali popote kabisa.
Ni mwanachama.
Oh yes, kuna mamilioni ya wanachama nchi hii.
Kwa hiyo humjui Odero.
Ama tafsiri yako ni nini?
Namjua, nachosema ni kwamba sijafanya naye kazi, sijafanya naye kazi ya siasa zaidi ya kuchangia chama.
Naam.
Sijafanya naye kazi ya siasa, sijawahi kuwa na kikao cha chama ambacho na yeye ameshiriki. Hatujakutana kisiasa zaidi ya kuwa wanachama wa chama hiki. Sasa kama kuwa wanachama tu ni kujengana, basi atakuwa amenijenga. Unanifahamu? Atakuwa amenijenga. Si katai, ila anasema ukweli ndio.
Kwa hiyo amekujenga.
Kwa sababu amesema sisi ni wanachama wa chama hiki hiki, atakuwa amenijenga bwana.
Mimi
Nisimnyang'anye stahili yake.
sisi tunakushukuru sana kwa muda wako.
Karibuni, karibuni sana.
Asante sana.